Evans, game umeitazama ikiwa game hii imeanza saa 2:30. Kipi ambacho umeng'amua kwa dakika ambazo umezitazama na game namna inavyokwenda mpaka hivi sasa? Makocha wa pande zote mbili wameingiaje ingiaje kukabiliana kulingana na mifumo ya game jinsi ilivyo? Karibu sana Evans, eh?
Mechi bado iko wazi na ni mechi ambayo hakuna mtu ana defend. Yaani kila mtu akipata nafasi ya kuondoka anaondoka, na ukiangalia mpaka sasa hivi unaona Simba kidogo ndo amekuwa na matumizi mazuri zaidi ya nafasi ambazo wao wanazitengeneza.
Ndio.
Tumeona goli ambalo anafunga Lionel Ateba, ni mazingira ambayo wao wameyatengeneza wenyewe na imeenda kuwa. Kwa hiyo hichi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, Simba Sports wanaongoza goli 1-0, imefungwa na Lionel Ateba, moja kati ya goli.
Ndio.
Na unajua mimi kila siku nazungumza na nitaendelea kuzungumza, ukiwa na striker ambaye hana vitu vingi kwenye box, faida yake ndo kama hii.
Yeah.
Amecontrol mpira, umekuja mguuni, haukukaa kwenye mazingira yake, kaseti, kapunguza mtu, kapasia kambani. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao mimi naamini anaweza akawa isolated kule juu na bado akakupa faida, kwa sababu anaweza kuhimili hata watu wawili akiwa na huo mpira, kwa sababu ana nguvu na ni moja kati ya wachezaji ambao wakiwa hawana mpira kwenye eneo la timu pinzani anaweza kwenda kuweka pressure, anaweza kwenda kufanya pressing, kwa sababu unajua ni vitu ambavyo watu wanachanganya pressing na pressure.
No.
Pressing ni tunafika mpaka mguuni, ila pressure tunakuacha mita moja mita mbili ufanye maamuzi tofauti na kile ambacho ulikuwa unakiwaza. Kama unataka kupiga pass direct, itakubidi uswitch upande au urudi ulikotoka, shughuli ianze moja. Kwa hiyo ukimwangalia Lionel Ateba anakupa vitu vyote viwili, pressure kwenye mpira, pia anaweza kufanya hiyo pressing moja kwa moja kumfikia mchezaji wa timu pinzani mguuni, na imekuwa ni faida kwa upande wa Simba.
Yeah.
Wakipoteza mpira, unaona namna gani ambavyo wanaufukuza kwa nguvu kubwa, na yote ni kwa sababu wana wachezaji ambao umri ni sahihi. Yani tukihitaji tufungue turbo kweli tufike kwenye maeneo, watu wanafika mpaka mwisho.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni faida kwao, na kitu ambacho nakiona kwa upande wa Azam, kuna kosa maelewano kati ya Fuentes pamoja na Aleni yule Yoro Diaby.
Yoro. Yeah.
Yani namna ambavyo wanapasiana hakuna umakini. Kila siku nasema ukiwa mnacheza center back wawili kwenye kupasiana, ukimpa mwenzako mpira mtengenezee mazingira rahisi, akikosa pa kwenda arudi kwa kurudishia wewe mpira au ampe goalkeeper. Ila kinachotokea hapa, mtu anakupa pasi, yeye anaanza kuondoka, anakuacha peke yako. Wakija wachezaji wawili wanakufanyia pressing, mmoja akienda kwa goalkeeper, lazima ufanye mistake tu, ubutue mpira utoke nje au upige pasi ambayo haieleweki, ichukulie watu waje golini kwako. Kuna tukio limetokea hapa ambalo anakosa Joshua Mutale, ni makosa hayo hayo, amepewa pasi Yoro, haoni mahali pa kuipeleka, akaona space katikati ya wachezaji wa Simba, kapitisha mpira, Mutale kapitia. Ni kwa sababu mchezaji mwenzake ambaye anacheza naye kwenye eneo la ulinzi, baada ya kumpa pasi kamtenga. Goalkeeper amesimama kama mti, yani haonyeshi hata nia ya kuhitaji huo mpira ili tuondoe kwenye hii pressure. Matokeo yake watu wamepata nafasi, Mutale ameshindwa tu kuitumia. Kwa hiyo Azam wanatakiwa kuongeza umakini kwenye eneo lao la ulinzi, vinginevyo kinaweza kikakuta cha kuwakuta, wanaweza wakaokota chuma ya pili kabla hata ya second half kuelekea.
Yeah. Na kabla sijaondoka kwako hapo Evans, hii inatupa ishara tosha combination ya Bangala na Fuentes ilikuwa imeanza kunoga, tunaweza kusema hivyo, maelewano makubwa, lakini mwalimu Rachid Taoussi ameona kufanya mabadiliko, lakini Yoro Diaby naona kabisa pia nikiongezea hapo na Fuentes, mawasiliano sio mazuri, licha ya kwamba katika game zilizopita walionyesha ushindani na walikuwa vizuri sana, lakini pia lazima uangalie wamekutana na safu za ushambuliaji za namna gani, wamekutana na timu ya namna gani ambayo ina press kwa kasi na kuwapa hiyo pressure ya namna hiyo.
Yes, ambazo haziwapi pressure.
Lakini umemtaja Lionel Christian Ateba, ni moja kati ya washambuliaji ambao wakati sisi hapa Crown Sports na Joga Bonito tunaliweka jina lake katika meza yetu ya michezo hapa ya uchambuzi kwa ujumla wake, takwimu zake zilikuwa si nzuri, zilikuwa hazivutii, mengi yakaibuka kweli kweli. Kuna wengine wakawa wanamtetea. Hans alikuwa anamtetea sana Ateba kwa jicho lake namna ambavyo alikuwa amemtazama. Nakumbuka Evans, nilikuuliza swali, je, hizi namba hizi ambazo anazo za Za goli moja pengine kwa mechi alizocheza inaleta tafsiri gani, ambapo Simba ilikuwa inatajwa kabisa kwamba wanamuondoa Fred Michael, na mwisho wa siku nikasema kabisa kwamba kuna washambuliaji ambao wamekuja hapa Tanzania wana namba nzuri, lakini wamefeli, wameshindwa kuonesha.
Shindwa kuonyesha.
Sasa tusiikariri tukaishi kwenye ile dhana kwamba lazima mshambuliaji anayesajiliwa na hizi klabu zetu kubwa lazima awe na namba nzuri, licha ya kwamba hicho ndio kigezo cha kwanza, lakini lazima tuangalie, inawezekana huyu mtu namba zake sio nzuri, lakini akaja kufanya mambo makubwa, na hivi sasa naona bonge moja ya mshambuliaji Simba wamesajili Leonel Ateba.
Yes. Ni mchezaji mzuri, ila ukiangalia namna ambavyo anacheza sio mchezaji wa kugarantia anaweza kukupa goli 15 kwa msimu.
No. Kwa nini mapema sana Evans?
Kwa aina yake ya uchezaji, unajua mara nyingi anakuwa yuko isolated.
Okay.
Inabidi atumie nguvu nyingi kuumiliki huo mpira ili wenzake waje wacheze.
Ndio.
Kwa hiyo na ukiangalia hata nafasi ambazo zinatengenezwa kwake hapati hiyo huduma ya kutosha kwa sababu tayari ana walinzi wawili na wanakaa hivyo kwa sababu ya energy aliyonayo.
No. Okay.
Inabidi umwekee mazingira ambayo atakuwa sio rahisi ya yeye kucheza. Ukimpa mazingira rahisi ana madhara makubwa, na ndio maana ukiangalia hata namna ambavyo Fuentes na Yoro wanacheza, mmoja anasimama naye, mmoja ana back loose.
No.
Kwa hiyo ile mipira ambayo itakuwa inazagaa anakuja anapitia, kwa sababu anajua madhara ya Leonel Ateba, amemuona kwenye michezo ambayo tayari ameshaicheza akiwa na Simba Sports. Kwa hiyo tayari wametengeneza picha kwamba ni mtu ambaye hatutakiwi kumpa huo free, anaweza akatuadhibu.
Yeah.
Na ukiangalia hata goli ambalo analifunga, ameweka mpira kifuani, umekaa chini, akaugadi kwanza. Nyuma kuna watu wawili wameshindwa kuukuta huo mpira kwa sababu ya nguvu ambayo yuko nayo mguuni.
Sio kitu kidogo kile Evans.
Sio kitu kirahisi, yes.
Ukiwa kwenye eneo lile kugadi mpira alafu kuwapindua mabeki alafu na kushuti ni kitu ambacho inatakiwa una akili ya haraka sana.
Na ile ni faida. Yaani kwanza ile ni faida tu. Na ni faida.
Naam, naam.
Unajua kuna kauli alikuwa anaipenda kuitumia sana Sergio Busquets, anasema ili uwini mpinzani, kaa katikati ya mpira na mpinzani wako.
Ndio.
Ili acheze mpira anatakiwa atumie akili ya ziada, vinginevyo atakucheza wewe tu.
Ndio.
Ukiwa kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, inaweza ikatokea penalty. Na ndio maana ukiangalia Leonel Ateba alichokifanya cha kwanza, nimeshaingia kwenye box, kagadi mali yake kwamba sasa wewe njoo na pupa zako, ukinigusa tu mimi nimeanguka.
Ndio.
Na ubaya refari yuko mgongoni, chochote kitakachotokea mwamuzi kuona tukio kwa ukaribu zaidi inaweza ikawa ni changamoto na akafunika ni mkwaju wa penalty. Kwa hiyo hii ni faida ambayo yuko nayo. Angalia tukio linalotokea sasa hivi, unaona kinachotokea, hawampi hiyo nafasi ya kukaa peke yake kwa sababu wanajua madhara alionayo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza akawa anatumia nguvu nyingi kwenye kutengeneza mazingira ya timu kupata matokeo.
No.
Hii energy tuna uhakika anaweza ka maintain kwenye michezo 30 akiwa anacheza kwenye design hii, inaweza ikakupa picha kwamba kugarantii magoli 15 haiwezi kuwa kitu rahisi kwa aina yake ya uchezaji, kwa sababu anatumia.
Kwa aina yake ya uchezaji ndio hofu yako hiyo.
Yes, ndo hofu yangu.
Lakini napata mashaka Evans kwamba namuona kabisa inawezekana akavuka hizo goals.
Mimi sidhani uniprove wrong kwenye hilo, kwa sababu anatumia energy kubwa sana.
Naam. Naam.
Hii energy ukiitumia kwenye michezo zaidi ya michezo 10, utaona kabisa kuna game zinafika hatakuwa tena hawezi kukupa hichi ambacho anakupa sasa hivi.
Naam.
Atahitaji apumzike, arudishe hicho kitu alichonacho, shughuli ianze tena. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao Simba wamefanya signing nzuri. Mimi ni moja kati ya watu ambao naamini ili uwe striker ni lazima ufunge. Kama ufungi, ile sifa ya kuwa strike bora unaikosa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Simba kwa kumuona huyu mtu ambaye leo ako naye.
Yeah.
Huenda akawa anatengeneza mazingira mengine kwa watu wengine kupata nafasi ambazo ziko wazi zaidi, kwa sababu wachezaji wote wawili ambao wanacheza eneo la katikati la ulinzi la Azam wambase naye, kuna maeneo yanapatikana.
Yeah.
Hii ni kazi ya kina Mutale pamoja na Kibu Dennis kutoka kwenye maeneo ya pembeni na kuja ndani, kwa sababu kuna maeneo yako wazi.
Yeah.
Anayecheza fullback kwa upande wa Azam Msindo, anayecheza upande wa kushoto na anayecheza upande wa kulia wana kazi ya ziada ya kuwagadi beki wa Simba wa kushoto pamoja na upande wa kulia.
Kabisa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.